Ile yote ni zero, manake utie 0%. Hakuna chenye biko wanampatia tu. Mko mnatafuta magari, mko mnatafuta mavisa, mko mnatafuta manake mavisa ya kwenda Ulaya. Sasa eske Rwanda kuko bazimu? Eske Kongo kuko bazimu? Mbone bazungu banatokaka Ulaya, biko banakuya Rwanda, bengine biko banakuya hapa Kongo. Juu ya nini? Batu ya Ulaya, ba Amerika si biko hapa Kongo, si biko hapa Rwanda. Ba Belge habiko Kongo, habiko Rwanda. Ba Elema, ba France habiko Rwanda. Sasa shie tuko tunakimbia kule kufanya nini? Tuko tunakimbia kule kufanya nini? Hii mavisa yenye mnatafuta kusudi tuende mu bazungu, tuziende Amerika kuteseka na batuishe ile mabunduki yao. Hausikia kisi mu Afrika bana ba Afrika bana bapigaka masasu mu Amerika juu ya kubazarau na ile assist yao. Sasa tushibakilie huku bandugu, tuombe Mungu, tuache zambi. Mungu kama ni baraka atatupatilia tu hapa. Kuko na nguvu za kuangusha watu, nguvu za kimaji, hii mafaya faya, kuko butu wenyewe banakamataka banaprizaka, buko sama parfait, batu wanatingizika wanajitupa chini na biko na zambi. Ile haiko deliverance, ile ni bwizi tu, ni bumaji tu. Maji njo yenye na yala mu makanisa za mingi mingi mwa hii Afrika, Azi, kote kote kwenye utasikia tu mafundisho yenye haiko kukataza watu zambi na kutubu, ile yote zero. Hii makanisa mazima siku kusudi watu waitike, sijue kama nguvu gani zenye biko natumikisha za kuangusha watu, me ile kabisa mimi nataka tangazia sai hivi vitu vya madeliverance yenye bwana bambiaka, kama mtu tu anakamata mkono anasema fire, hii mafire yenye kama mnafairinga watu, hivi vya kusema mafire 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 yenu, hii mamoto yenye mko mnawakisha kwa watu, mko mnabangusha chini, vitu biko vinabasemea ndani, bile ni vyenye mnakreaka tu nyie tu. Mimi nawaambia nani? Eli. Eli shebote tulikuwa tunamuitika mu Biblia, aliangusha nani? Alipiga chini nani? Yeremia alipiga chini nani? Nani sasa? Yesu, hata Yesu mliona ka Yesu sasa alikuwa anaombea watu, alikuwa anawafunyanga tu mkono anawapiga fire. Mliona Yesu yuko nafaa vile? Niko nawaambia hii mafaya yenu mlitoshaka wapi? Mlisomea wapi? Wapi kwenye mlikuwa mnasikia tu aba wote kuanzia kwa Abrahamu wale wote kuendelea bote wenyewe walikuwa wanaombea watu biko wanawaangusha chini, biko wanawapiga kubibambasi. Mlikuwa waonaka wapi? Me hii ni tekniki yenye mnafanyishaka kusudi watu wabaitike na umaji. Hii ni maji yenye mnafanyishaka tu watu. Sasa mnabangusha chini, vitu vinawasemea ndani, njo mnaprofitaka tu okazio ya kunyanyasa watu, mnapata public ya watu. Manake watu wanaanza basogelea, oh mtumishi wa Mungu, oh niko na shida fulani, mko mnawaambia unabii wa bongo na biko na zambi, bataenda mbinguni ya wapi na biko na zambi. Tunawasalimu katika jina la Yesu, jina la Yesu libarikiwe sana. Tunakaribisha nyie wote wenye mko mnafuata televisheni ya MUKABUTERA GORETH sasa hivi. Sasa tunataka tuzungumze neno la Mungu, tunataka tuzungumze namna hivi vitu ya Mungu gisi biko binaendelea mwa hizi masiku, gisi watu biko banabikamata mbaya, gisi watu biko banatuma jina la Mungu, biko banachafula jina la Mungu. Bapasteri, bachungaji, batu mingi mbalimbali biko banachafula jina la Mungu, jina la Bwana. Biko banachafula byenye Yesu iko anatufundisha. Aba Bakristo bazima siku biko banachafula sana jina la Yesu. Me batapata mapinisio kabisa, batapata mapinisio. Sasa mimi nataka nianzie tu kwa bapasteri maizi masiku. Bapasteri maizi masiku balishatia tumbu mbele, balishatia pesa mbele, maisha yao na hivi vitu vya kusema mupane sadaka na vitu vya mingi mingi kusudi babebe ba toto yabo Bulaya, njo vyenye biko binaendelea maizi masiku. Habataki semesha ukweli, biko wanasemesha tu ubongo kusudi banyanyase vitu vya watu. Hivi vitu vya makanisa, hivi vitu vya kufungula makanisa njo business yenye iko maizi masiku kabisa. Kila mtu mwenye iko anashisikia tu business yake endelee, wala kuko anapata tu bia bure, iko na kile kanisa. Sasa mimi nataka shauria maizi masiku, mjue kama hivi vitu vyenye mlishajitia ndani mtapata pinisio kabisa. Hivi vya kudanganya watu, mko mnatafutia mapesa makuta, mlishafa business, mlishakuwa Bayuda, mlishakuwa Yuda Iskarioti ule mwenye alipana Yesu kusudi apate 30 francs. 30 francs kama zilikuwa 30 francs za nini? Bo ni za ile nchi tu yenye balikuwa ndani tu, zile za Israeli kama ilikuwa na Me mwaizi masiku na nyie sasa mlisha pana ujumbe ya Mungu, mlisha pana, manake bitu ya Mungu mlisha bitia mo pesa, muko mnabitafutia mo pesa. Hii ya kutafutia mo pesa, muko mnaleta unabii ya bongo ya kunyanyasa watu. Hamtaka ambia watu watubu zambi, baache zambi, baendelee kusudi Mungu ababari. Hamtaki waambia vile vérité, hamtaki isema. Muko mnagombania cha kumi, muko mnagombania masadaka, muko mnagombania kama bawapatie maisaka, bawapatie kila kitu yenyewe kusudi tu muvimbishe matumbu zenu. Mungu atabapiniri. Msemeshe ukweli, mwambie batu kusudi baingie mbinguni, kusudi baingie mbinguni il faut batakaso, il faut bapate, il faut batengeneze, il faut baache zambi, il faut bakuwe batakatifu. Mais uko naambia mbaraga namna nabarikiwa, namna napata gari, namna bile tu magari zitaingia mbinguni. Muko mnaambia bantu baingie, muko mnapatia mavisa. Eske mavisa ni visa ya kuingia mbinguni? Muko namwambia watu, muko mnanyasa, oh, utapata hii, unapata bwana. Sasa anapata bwana, ule bwana atamubeba mbinguni. Eske sasa mwenye hombake hapatake bwana? Hii uongo yenyewe mko nasema na hamtaki semesha ukweli. Mimi nawaambia normalement maizi masiku mwache vile vyenye mkwamo, tulisha bavumbula. Msemeshe ukweli, mwambie watu baache bongo, baache unyanyasi, baache bwizi, baache vitu yote vyenye vinasirikisha Mungu, baache njia ya kwenda Gehanamu, bakamate tu njia ya kwenda mbinguni. Njia ya kwenda mbinguni ni ya utakaswa, ni ya wokovu. Sasa hii unabii yenye muko munaleta mwaizi masiku yenye haiko ya kuogopesha watu zambi na kuonesha kama Mungu apendake wa kufanyaka zambi, Mungu atawapatia mapunition. Sasa ni message yenye mimi nataka ambia tu aba wapasteri. Kuko fa siku moya niliendaka mkanisa moya, sitake sema jina, kwenye niliendaka sasa walikuwa wanatuombea, unaona hii makanisa mazima siku kusudi watu waitike, sijue kama nguvu gani zenye biko wanatumikisha za kuangusha watu. Me ile kabisa mimi nataka batangazia sai hivi vitu vya madeliverance yenyewe wanabambiaka, kama mtu tu anakamata mkono anasema fire, hii mafire yenyewe kama mnafairinga watu, hivi vya kusema mafire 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 yenu, hii mamoto yenyewe mko mnawakisha kwa watu, mko mnabangusha chini, vitu biko vinabasemea ndani, bile ni vyenye mnakreaka tu nyie tu. Mimi nabaambia nani? Eli. Eli shebote tulikuwa tunamuitika mu Biblia, aliangusha nani? Alipiga chini nani? Yeremia alipiga chini nani? Nani sasa? Yesu, hata Yesu mliona ka Yesu sasa alikuwa anaombea watu, alikuwa anawafunyanga tu mkono anawapiga fire. Mliona Yesu iko nafaa vile? Niko nawaambia hii mafaa yenu mlitoshaka wapi? Mlisomea wapi? Wapi kwenye mlikuwa mnasikia tu aba wote kuanzia kwa Abrahamu wale wote kuendelea bote wenyewe walikuwa wanaombea watu biko wanawaangusha chini, biko wanawapiga kubibambasi. Mlikuwa waonaka wapi? Me hii ni tekniki yenye mnafanyishaka kusudi watu babaitike na umaji. Hii ni maji yenye mnafanyishaka tu watu. Sasa mnabangusha chini, vitu vinawasemea ndani, njo mnaprofitaka tu occasion ya kunyanyasa watu, mnapata public ya watu, manake watu wanaanza basogelea, oh mtumishi wa Mungu, oh niko na shida fulani, mko mnawaambia unabii wa bongo na biko na zambi, bataenda mbinguni ya wapi na biko na zambi? Uko naambia mtu kama huyu bibi haiko wake, haiko mapenzi ya Mungu, na banazana na batoto baine batano. Sasa ni wanani? Muko muna détruire manyumba za watu, muko munakata bunyumba bwa watu, ba pasteri, banabii. Maneno yenyewe uko nasema kama jirani wake ni murozi huyu mwana wana juu, manake uko mdanganya, oh mwenye alikuroga ni huyu, chenye kinatuma haupate vitu ni hichi inyatsi yenye iko nayo, manake oh nani alimuroga, manake mlishachunganisha watu juu ya tumbu zenu. Mungu atawapiniri. Hii mafaya hivi vitu vyenye mnafanyaka, hii madeliverance vile vyote ni vya Mungu. Sasa kwenye nilifikaka balikuwa banangusha watu kabisa, banapiga chini. Hii manake sonona hii utukufu yenye banajipatiaka, pastor hakamataka tena Biblia yake, manake iko na komanda mwenye ataibeba. Batu balishafaa ba general, balishajifaa ba general, batu balishajifaa ba general kabisa, kila mtu alishajifaa general.
General pasteri, pasteri general anakuwaka wapi? Mu Biblia ulisomaka general pasteri wapi? Mulishashifai bayuru, mulishashifai baganji sana, manake Biblia hawezi ibeba kumazaba. Munaingiaka mukanisa nyuma ya wengine kusudi babashangilie. Muko mnajita ba prophète, ba apôtre, mnaingiaka nyuma kusudi babatandikie. Muko Yesu kusudi babatandikie. Babatandikie mabitambaro, muko banani bandugu ya, muko banani, muko batu sashie, muko batu sashi vitu vya kujipandisha, muko mnadanganya watu. Ni tumbu tu, muko mnatumikia tumbu, hamutafika mbinguni. 80% ya bapasteri na banabii habatafika mbinguni. Juu ya nini? Biko wanadanganya watu, habataki bambia watu ukweli juu ya tumbu zao. Mungu hafurahi manani hii masadaka hivi vyote mko mnasema watu banani balete. Mungu hapendake ile masadaka na chakumi na kusema bapatie Mungu ng'ombe na nini na iko na zambi. Kama mnataka ile machakumi, mwambie watu kwanza baache zambi, batubu zambi, basiongeze tena faa zambi siku hata ingine. Me bambaraga muko nabo na nyie muko bambaraga bamama mumunyiye mnafanya kile usharati, muko na watoto pembeni, muko mlisharibisha vitu ya mingi sana. Bo, pale kwenye nilikuwa, kisha akatufundisha akatuangusha chini, tukaanza muaminia. Kisha anaanza anasema, oh, Mungu anasema 5000. Sasa mwenye iko na 5000 yenjo mwenye kuko neno ya Mungu yenye Mungu anataka msemesha. Ni kanisa maya Kigali, mekuko bingine benye mimi najua hapa vya Goma, hapa Kongo, batu balishamaliza batu, ba pasteri balishamaliza batu, balisha babeba byabo kabisa, maparcel ziko zinaenda ovyo ovyo. Me ule saa kwenye tulikuwa anajipiga yule, anasema Mungu anasema 5000. Manake mkanisa mlishafahamu ma business. Anasema Mungu anasema 5000. Bo nilikuwa na ka 5000 tu kangu kenye nilikuwa nako tu ka transport, nikasema kama kuko neno yenye Mungu anataka tuambie juu ya 5000, acha nipanye ile 5000. Nikapanda ile 5000. Nikachunga kusudi Mungu aniambie kitu, hakuniambia kitu. Saba 5000 balishaka tena, kashipiga yule akashuka chini akasema na ba 4000 Mungu alishabaitika. Ba 4000 tena nabo wanaanza. Akaini kwa nasema maneno maneno balialisha mafukuta mbele. Sasa tena nyuma akaona ba 4000 wanaisha tena, anasema promotion tena kuba 3000 na ba 2000 nabo tu banafika. Kisha nyuma anasema oh, Mungu ni wa ajabu, Mungu ni wa mzuri sana, na ba 500 na bakui makuti kayara kumazabao. Ausikie ile business yenye iko ndani. Tena nyuma sali taenda akasema mimi naona watu 24 personnes zenye zinapasha nipatia 100,000 francs, 100,000 francs, 100,000 francs kusudi niwapatie hizi nguvu zenye niko nazo. Na wako na ule pastor alikuwa Kongole, kasema kama anataka panda avia aende Kinshasa, me anataka zile nguvu zenye alikuwa nazo za kuangusha watu, kila mtu kuwa anapanda 100,000 francs Rwanda kusudi zile 100,000 manake babakiane na zile nguvu zenye alikuwa anatumikisha. Watu wanaanza pana makuta kusudi babakiane na zile nguvu za kuangusha watu. Me nyuma njo nilisikia gisi ni business. Batu biko na nguvu za kuangusha batu, nguvu za kimaji, hii mafayafaya kuko butu bwenye banakamataka banaprizaka buko sama parfait, batu banatingizika wanajitupa chini na biko na zambi. Ile haiko deliverance, ile ni bwizi tu, ni bumaji tu. Maji njo yenye na yala mu makanisa za mingi mingi mwa hii Afrika, Azi, kote kote kwenye utasikia tu mafundisho yenye haiko kukataza watu zambi na kutubu, ile yote zero. Ile yote ni zero, manake utie 0%. Hakuna chenye biko wanampatia tu. Mko mnatafuta magari, mko mnatafuta mavisa, mko mnatafuta manake mavisa ya kwenda Ulaya. Sasa eske Rwanda kuko bazimu? Eske Kongo kuko bazimu? Mbone bazungu banatokaka Ulaya, biko banakuya Rwanda, bengine biko banakuya hapa Kongo. Juu ya nini? Batu ya Ulaya, ba Amerika si biko hapa Kongo, si biko hapa Rwanda. Ba Belge habiko Kongo, habiko Rwanda. Ba Elema, ba France habiko Rwanda. Sasa shie tuko tunakimbia kule kufa nini? Tuko tunakimbia kule kufa nini? Hii mavisa yenye mwana kusudi tende mu bazungu tuziende Amerika kuteseka na batuishe ile mabunduki yao. Hausikia kisi mu Afrika bana ba Afrika bana bapigaka masasu mu Amerika juu ya kubadharau.
Ne ile assiste yabo. Sasa tushibakilie huku bandugu, tuombe Mungu, tuache zambi. Mungu kama ni baraka atatupatilia tu hapa. Tuko na maparcelle ya ma 20 sur 30. Tuko na kwenye tunapumuzikia. Shie njo tunaishi mzuri kushinda meba pasteri ba bongo benye mu na tumbu zenu kusudi tuwapatie makuta. Muko mnatudanganya tuende kwa wazungu. Kwa wazungu haiko njo pale na mazambe zenye banafanyaka njo kwenye shetani alisha ikala. Mungu wa bie, Mungu wa nguvu iko Mwafrika. Iko hapa kwenye tuko tunateseka. Njo kwenye Mungu iko. Bandugu basiongeze badanganya juu mupane bwenu, juu kama mupane mbegu ya unabii, hii ni bongo bongo. Hii ni bongo, ni business yenyisha kwa mkanisa. Me ba pastori mjue kama hii kuiba na mko mnatumikisha neno ya Mungu, Mungu atabaua. Atabaua, atabamaliza. Kuko siku mtapata tu mapunition. Kuko siku Mungu atakuwa anawaua juu hamutake semesha ukweli. Msemeshe ukweli, muambilishe watu ukweli, muambie kama kufaa zambi, mtu wa kufaa zambi hatafika mbinguni, wa kutengeneza atafika mbinguni, mbaraka hatafika mbinguni, mwizi hatafika mbinguni, wa kunyanyasa na kubeba vitu vya bayatima, wa kubeba vitu manake bale bote hawatakanyanga mbinguni. Benye habasemesha ukweli hawatakanyanga mbinguni. Mimi vitu vya kuimba na mko bambaraga mnabebeshaka bamimba za mnabebeshaka bamimba vile vyote mko mnadanganya, ile ni bongo. Bakristo chenye mimi nabalomba sai, kama banakwambia tu neno ya Mungu wala ujumbe nini na hawakufundishe kuacha zambi, vile vyote ni bongo. Byenye vyote hata upate hata ile unabii nani, byenye utapata tu ni vya dunia, mbinguni hautafika. Asante sana, Mungu awabarikie. Amen.